Mheshimiwa Rais, katika historia ya AGRF na AGRA, hii ni mara ya kwanza launch ya AGRF inafanyika katika State House. Tafsiri yake ni namna gani wewe binafsi na serikali unayoiongoza umeamua kuweka commitment ya kutosha katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya tukio la uzinduzi wa Food System Summit, na shughuli za Food System Summit baada ya uzinduzi huu zitaendelea kuwepo mpaka kilele kitakapofanyika mwezi Septemba. Na eventi hii ndio event kubwa ya shughuli za kilimo Afrika. Nitumie nafasi hii kuwashukuru AGRF na kuwashukuru AGRA kwa imani na commitment walioionyesha na kuiamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuhost event hii. Tunawashukuru sana na tutaendelea kuwapa ushirikiano. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wizara ya Kilimo naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru AGRA rasmi. Nawashukuru kwa support wanayotupa na ushirikiano wanaotupa katika shughuli zetu za kila siku. Nawashukuru development partners wote walioko hapa, USAID na wenzao, IFAD na wengine wote kwa support wanaoendelea kuendelea kutupa kwenye shughuli za kilimo. Mheshimiwa Rais, lakini vile vile niishukuru sekta binafsi ya Tanzania na niishukuru hasa wale wanaonunua na kuchakata mazao ya wakulima, lakini vile vile niishukuru sekta ya fedha. Kumetokea mabadiliko makubwa sana katika eneo la sekta ya fedha na wao kuwa tayari na kuweza kufata apili uliyoitoa wewe ya kuomba kupunguza interest rate kwenye eneo la kilimo. Nawashukuru sana na wameanza kutekeleza, angalau sasa tumeanza kuona riba za 9% kwenye sekta ya kilimo. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, jukwaa hili linawakutanisha wataalam, linawakutanisha investors, linawakutanisha players wote wa sekta ya kilimo. Kama ulivyoagiza kwamba jukumu letu sisi kama nchi ni kuzalisha kwa ajili ya chakula chetu na kuzalisha kwa ajili ya kuhudumia wenzetu Afrika. Tanzania ina potential ya zaidi ya hekta milioni 44 zinazofaa kwa kilimo. Tanzania ina potential ya hekta zaidi ya milioni 29 zinazofaa kwa umwagiliaji. Tunao uwezo na tumeiona commitment yako ya kisiasa na utayari wa kuwekeza bajeti. Nitumie nafasi hii kulishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa support na kuendelea kutupitishia bajeti kila tukifika, na wao wenyewe kuweka mkazo katika eneo hili. Na nitumie nafasi hii kuitambua kamati yangu, Mheshimiwa Rais, ya kilimo, mifugo, uvuvi, na mwenyekiti yupo, makamu mwenyekiti yupo kwenye kikao hiki, na walikuwa kwenye ziara, wameamua kukatisha ziara na wameweza kushirikiana na sisi. Mheshimiwa Rais, Tanzania ina intention ya kufeed itself na kufeed others commercially, na umesukuma ajenda ya kuwa kilimo ni biashara, sio tena way of life, na kwa ajili ya kusustain matumbo yetu kwa kujilisha. Ni njia ya uhakika kwa ajili ya kuondoa umaskini, na umeonyesha hii kwa vitendo, na sisi tunakushukuru sana kwa dhati kabisa kama wizara. Nataka tu niwahakikishie sekta binafsi ya Tanzania, population ya dunia inaongezeka, population ya Afrika inaongezeka. Huu ndio wakati wa kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo. Karibuni, serikali imeweka miundombinu yote, tumeandaa ardhi ambayo tuko tayari kuwapatia sekta binafsi waweze kuwekeza, na foramu hii ni kwa ajili ya kuattract mitaji. Nitumie nafasi hii kuappeal na kuwaomba wafanyabiashara na wawekezaji wa Kitanzania, come all, come one, tuweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa chakula wa nchi yetu, usalama wa chakula wa Afrika, na hii ndiyo ajenda kuu ya Afrika na ajenda kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais Samia amekuwa champion na amekuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kuwa Afrika inajitosheleza kwa chakula na Tanzania inajitosheleza kwa chakula, na uchumi wa nchi zetu unabebwa na sekta ya kilimo ambayo ndio imeajiri sehemu kubwa ya nchi yetu.
Natumia nafasi hii kukushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa commitment yako. Naishukuru serikali na viongozi wote wakuu wa nchi hii kwa commitment. Nawashukuru development partner kwa support na naishukuru AGRA kwa free consultancy ambayo wamekuwa wametupa. Mheshimiwa Rais, mbele yako nimshukuru sana Agnes, Rais wa AGRA, kwa ushirikiano na utayari wa yeye kudeploy timu yake kwa ajili ya kutusaidia sisi kama serikali na wizara yako ya kilimo kuweza kutengeneza program mbalimbali ambazo tunazitumia sasa hivi na tumeanza kuziinvest. Agriculture is a long term investment, inahitaji patience na Rais ameonyesha hiyo commitment. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie mimi na wenzangu hatutakuangusha katika hili. Na washukuruni sana, karibuni sana kwenye AGRF, karibuni Tanzania. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo huyo Hussein Bashe.